Kwa majina naitwa Superintendent wa Polisi Henery Bernard Makwasa, mkuu wa polisi wilaya ya Karagwe. Leo majira ya saa 4 tulipokea taarifa kwamba nyumbani kwa mtu mmoja anaitwa Rwifina Kaiza ambaye ni mfanyakazi wa TAKUKURU hapa wilaya ya Karagwe kwamba kuna watoto watatu wakiwa pale nyumbani kwake wamekutwa wamefariki. Baada ya kupata hizo taarifa tuliondoka haraka sana pa kuelekea eneo la tukio, na tulivyofika tulikuta watu wamekusanyika pale na tukafanikiwa kuingia ndani, na kweli tulikuta miili ya watoto wawili wakiwa wamelala, yani wakiwa wamefariki. Watoto hao mmoja anaitwa Analisa Apollo, miaka yake miaka 9, mwanafunzi wa shule ya msingi Kambarage, darasa la kwanza. Wa pili anaitwa Ines Gosbet, umri wake ni miaka 10, naye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kambarage ya hapa hapa wilaya ya Karagwe. Hawa wote watoto ni wakazi wa Katoma Luzinga. Kwa taarifa za awali zionyesha kabisa watoto walikutwa wametoa povu mdomoni pamoja na damu, na mle ndani kulikutwa na jiko la mkaa pamoja na sufuria ambayo ilikuwa inapikia chakula cha aina ya makande. Kwa hiyo uchunguzi wa awali unaonyesha kabisa kwamba chanzo cha vifo ya watoto hao wawili inawezekana ikawa ni hilo jiko la mkaa. Pamoja kwamba bado tunaendelea na uchunguzi zaidi, lakini taarifa za awali ni hizo. Inasemekana kwamba hawa watoto ni watoto jirani katika hii nyumba alikuwa amepanga huyu mfanyakazi wa TAKUKURU, alikuwa ameenda msibani Bukoba. Kwa hiyo alimuomba jirani zake hao watoto wasaidie kulala pamoja na Usigeli ambaye kwa sasa yuko hospitali naye yuko mahututi, anaendelea na matibabu katika kituo cha afya Kayanga. Kwa hiyo wazazi walivyoondoka kuelekea kwenye msiba, ndio hao watoto wakawa wameenda kusaidia kwa ajili ya kukaa na ule mfanyakazi mpaka pale atakaporudi. Huyu mfanyakazi jina lake anaitwa Rwifina Kaiza. Hapa tunavyoongea yuko Bukoba kwenye masuala ya msiba. Mimi nitoe wito kwa wazazi na walezi ili tukio liwe kwetu funzo na tuchukue tahadhari, kwani kumekuwa na uzembe mwingi kwa watu kuweka majiko ya mikaa ndani ya vyumba vya kulala. Na vile vyumba ni yale majiko huwa ni hatari kwa sababu yanatoa hewa ya sumu, yani carbon monoxide. Kwa hiyo niwatake wazazi na walezi tuchukue tahadhari sana kuweka majiko ndani ya nyumba, hasa wakati wa kulala usiku. Hata ukiangalia nyumba ilivyo ni nyumba ya vioo, madirisha ya vioo na ina dari. Kwa hiyo kitendo cha kuweka jiko ndani kinapelekea oksijeni kukosekana, na lazima itokee nini kuleta madhara makubwa ambayo imepelekea vifo vya hawa watoto. Miili ya marehemu yote miwili imepelekwa kituo cha afya hospitali ya Nyakanga kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa madaktari. Na huyu mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mfanyakazi kwa sasa yuko hospitali anaendelea na matibabu kituo cha afya Kayanga.